Another mic to an MC also to speak on. Give us another mic. An MC is here. So then another mic, another mic. Mic nyingine.
6,
Wajamaliza hiyo.
8, 2, high, high, 6,
Mbuzi tunakusubiri mbuzi.
8.
Na ningekuwa na washa washa.
Yeah. Na ningekuwa nataka uyanking ngeshamwambia Father Country nipatie, maana miufanya sio mnavyotaka nyie, na niliongea na Simba kamwambia wakanyagie bisha wona tandala wakufanyizie mistari nateleza ganda la ndizi nafanya toto kiko tabasamu Babylon peace sina views kama Rizzo Dries ila was born to shine kama mwanangu Big Twanga la twist sema wana misipaki poda niko geto ni mitungi wasitaki soda hizo itikadi zako za kishua zibaki goba imeshafanya uvuke boda na ugeruma. For now the best young rapper takao taki ya kila pia ni rapper fulani noma kiroho safi. Nashukuru Mungu.
Mimi naitwa Matei Babu, ni festival manager wa Hip Hop Asili Festival. Hip Hop Asili Festival ilianza miaka mitatu iliyopita, ilianza mwaka 2021 ambapo tulifanya Nafasi Art Space. Mwaka 2022 tukafanya hapa Alliance Francaise, na mwaka huu tunategemea kufanya edition ya tatu ambayo itafanyika pia hapa hapa Alliance Francaise. So Hip Hop Asili ni nini? Hip Hop Asili ni tamasha la kwanza la kimataifa la hip hop Afrika Mashariki ambalo linaleta kwenu sanaa ya breakdance, sanaa ya UDJ, sanaa ya UMC kwa maana ya rappers, pamoja na sanaa ya machata. Na mwaka huu tumeweza kufanya artist residence ya wasanii sita ambao ni rappers kutoka mikoa mbalimbali Tanzania na beatboxers ambao walikuwa 8, na lengo kubwa ilikuwa ni kufundisha wasanii wa rap kuperform na live band, pia wakihusisha muziki wa asili wa Tanzania. Na beatboxers walikuwa wakifanya residence ambayo ilifanyika Bagamoyo, wakijifunza zaidi kuhusu masuala ya beatbox, tukishirikiana na wenzetu kutoka Ufaransa. Alikuwepo bwana anaitwa Mike Flo ambaye ni bingwa wa dunia wa sanaa ya beatbox ambao tutakuja kuishuhudia hapa katika Hip Hop Asili Festival. So mwaka huu tunategemea kuwa na mashindano ya Tanzania ya breakdance pamoja na mashindano ya East Africa ya breakdance. Kama ambavyo tunafahamu na wale ambao hawafahamu, napenda kuwajulisha kwamba breakdance imeingia katika Olympic mwaka 2024, na sisi kama watu wa hip hop tukiwa kama tunategemea kama sanaa yetu ya kudance, tuna furaha kubwa sana kuingia katika mashindano haya mikubwa ya michezo duniani. So kwa kushirikiana na wenzetu kutoka Ufaransa, tutakuwa tuna mafunzo ya breakdance ambayo yanaendelea sasa hivi Nafasi Art Space, ambao watakuwa wanafundisha breakdancers jinsi ya kufundisha kubreak. Lengo kubwa ikiwa ni kuleta maendeleo katika sanaa hii ya breakdance. So tutakuwa na mashindano hayo ya Tanzania pamoja na East Africa, ambao mshindi ataweza kwenda nchini Ghana kwa ajili ya kuweza kuqualify kuingia katika mashindano ya Olympic 2024. Na pia tutakuwa tuna mashindano ya beatbox, na pia tutakuwa tuna mashindano ya freestyle battle, na kisha tutakuwa na performance kutoka kwa Young Lunya, Kala Moto na wengineo wengi akiwemo Disaster Vina na kundi maalum kabisa la wasichana linalofahamika kama Ha Hip Hop ambao wako hapa na watakuwepo siku hiyo kwa ajili ya kuperform. So napenda kuwakaribisha sana ndani ya siku hizo mbili tusherekee utamaduni huu wa hip hop, ambapo kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000 kwa siku na shilingi 20,000 kwa siku mbili, na wanafunzi wanaweza kulipa shilingi 5,000.
Majina naitwa Young Lunya aka Mbuzi. Kwanza kabisa nafurahi na nashukuru sana Mungu Sasa hivi naweza nikaonekana kama moja kati ya alama ya hip hop Tanzania. Hii ilikuwa kama ndoto tu mwanzoni kipindi naanza na rap mtaani, ndugu zangu wananipigia kwenye, kuna ndugu yangu mmoja alikuwa ananipigia ngoma kwenye kama kidumu hivi au ndoo na rap mtaani, yani bila kujua kama kuna siku moja naweza nikakaa sehemu kama hii hapa nikawa nazungumza hivi sasa hivi. Lakini nashukuru Mungu, hip hop sasa hivi inaenda kuwa kitu kikubwa sana Tanzania. Unajua hii festival ni kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji sana sana sana, mashabiki na watu wote ambao wanapenda hip hop, wanaofuatilia hip hop, kwa sababu kwa muda mrefu sana kumekuwa tuna matamasha yanayoendelea ambayo yanakuwa ni mchanganyiko, labda matamasha ya media, matamasha mengine yanayoandaliwa na watu wengine binafsi, lakini yanakuwa matamasha ambayo yanakuwa sio ya general moja. Lakini vizuri sasa hivi kumekuwa na hili tamasha ambalo linasimamia misingi yote ya hip hop, na nafikiri itakuwa ni tamasha kubwa sana kwa sasa hivi East Africa nzima, kwa sababu linashirikisha wasanii kutoka nchi mbalimbali, Marekani, Uingereza, I mean Europe, France, huko Europe kote, maana yake umeona. Kwa ni tamasha kubwa sana. Na East Africa kama unavyoona Kaa la Moto yuko hapa na kuwakilisha Kenya, umeona. Nafikiri miaka iliyopita kulikuwa na wasanii wengine ambao walitoka Kenya na sehemu zingine, lakini mwaka huu nitakuwepo mimi kuperform pale, na itakuwa for the very first time nitakuwa na perform na band mwanzo mwisho, yani itakuwa playback. Yeah, kwa hiyo naomba tuisupport hii festival kwa sababu hata ubalozi wa Ufaransa wenyewe mnaona kabisa wamejitolea pia kusupport hichi kitu. Kwa hiyo ina maana unaweza kuona wenzetu tu wanaweza kuona hichi kitu kina ukubwa gani. Kwa hiyo sisi hapa kilichobaki ni kuendelea kuisupport hii festival kwa sababu ni yetu na inaendelea kufanya hip hop iendelee kuwa pale pale. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya kusema kwamba watu inabidi wajitokeze kwa wingi siku hiyo, kwa sababu itakuwa ni hip hop day, yani itakuwa siku ya hip hop na vitu vitafanyika vingi sana. Na mimi performance yangu itakuwa ni tofauti kidogo na performance zote ambazo nishawahi kuzifanya. Kwa hiyo mnakaribishwa wote.
Asante, thank you Matei, thank you Alliance Francaise, dada asante sana. Thank you Tanzania. Just to give flowers to Tanzania, Tanzania is a beautiful space, my second home miaka nyingi sana. Kwenda tu straight ni kwamba hip hop kama hip hop ni real in reality kuleta watu pamoja, na I think hiyo ndo Hip Hop Asili Festival inafanya. Being in Mombasa, because Mombasa ni chimbuko la hip hop, wa historia ya hip hop in East Africa, kwanza na Sailors, same to Tanzania ambao tunajua watu kama GWM, kina Hardcore Unit, kina HBC, unajua vitu kama hivyo, na yote ni kwa sababu pwani ndo walikuwa wanakuja wazungu na zile tapes za NWA, Snoopy's and au kina Chuck D's, na labda watu wengine huwa wanaweza sahau kwamba pwani, japokuwa kuna utaratibu mwingi uswahilini, dini na vitu kama hivyo, lakini watu wakisimamia misingi yao huwa na paint picha kubwa. I'm happy saying that Dar es Salaam ime space nzuri sana na imeshape hiyo kitu in East Africa, same as Mombasa au kina Fundi Frank, unajua watu kama kina wa huko fulani Nairobi pia the Dandora, peace kwa kila mtu.